Waliniuliza, Zamzam, chai yako unapikanga namna gani? Na guys, mnajua mimi sipikangi chai, si mnajua? Sasa nataka niwaonyeshe venye tutachanganya. Hizi ni kukumanga, hizi tu ni za kukuonyesha. Kukumanga tunaweka inatoshana hivi. Hii imetosha. Sawa? Hii imetosha. Hii ingine tunaweka. Hiyo imetosha. Na usiwahi tumia kukumanga. Mimi nawaonyanga, siambii mtu atumie kukumanga, lakini usiwahi tumia kukumanga pasipo. Hii ni zata hii. Hii ni argano. Argano ndio hii. Wamama, argano ni nzuri sana. Hiyo ni argano. Sijaambia mtu aende atumie kukumanga. Kukumanga ni mbaya sana. Inaweza ikakupeleka kwa masia. Kama hujui kipimo yake. Hii tunaweka cloves. Tunaweka, nawambianga chai yangu naekanga watu, mnaona ni mchezo. Tuweke pilipili manga. Na hii ni chai, lakini hii ni chai ya kunyegesha. Hii ni chai ya baba na mama. Hiyo ni chai ya baba na mama, si chai ya ututu mtu mwingine hapa. Na hii si chai ya watoto, hii ni chai ya wazee. In fact, wazee wanakunywanga chai kama hii. Hii ni black seed, inafaa ibondwe. Lakini sasa juu nakuonyesha sitabonda, juu nakuonyesha wewe. Wewe ndio nataka uone wenye mliniuliza juzi. Hii ni turmeric because of infection na kutight vitu kule chini. Hii ni nini na nilikuwa nimeweka. Hii ni liki nilikuwa already nimeweka. So hiyo tu ni ya kukuonyesha. Huyu haezi akawachwa. Ataachwa kwa nini kwa hii safari ya changu huyu? Star Anise niliwaambia kiboko ya kina baba, ya kina mababa. Hii ni nzuri kwa digestion, inatoa gasi mwilini, inasaidia kwa hormones. Tunaweka hii. Tunaweka hii cinnamon, tunaweka hii ndio sukari kuwe control vizuri. Sasa hapa tunakuwa tumekunywa mpaka dawa ya pressure, sukari, kaswende, ngonyoria, nguvu za kiume. Alafu tunarudi tunazieka. Chungiu. Chai yetu ndio hiyo. Tunaipatia, tulikuwa tumeweka majani. Chai yangu ukikunywa unashikwa na kichaa. Hii kasee haiwezi akakunywa hata ukimpatia $1 haezi. Wacha tuongeze maji. Haya, nimeongeza maji nisije nikajinini. Sasa leo ni kunyegeka, eh? Leo ni siku ya kunyegeka. Wacheni chemke tena. Leo ni siku ya kunyegeka kabisa. Haya, si mnajionea eh? Ehe, bismillah. Tunaweka maziwa sasa. Wenye mnaniulizanga inakata maziwa, inakata maziwa, inakata maziwa namna gani? Siuone kama itakatika. Eh? Nyinyi mnapikanga chai na mkorogi. Hii haitakata maziwa. Lakini mtazamaji, mpenzi mtazamaji tu nataka nikukumbushe, usijaribu kuchanganya hizi vitu bila ushauri wa daktari, sawa? Usiseme oh, niliona Zamzam akichanganya mimi nikachanganya. Usijaribu. Wetu nini, chai ni yangu. Hivi ndio napikanga chai yangu, mimi sijakwambia ndio upike yako. Kwa sababu ukioverdose vitu zingine hapa kama hiyo kukumanga, ukioverdose my friend, unaweza ukaenda ulimwengu mwingine within a second. Yeah. Sasa hapa kama unasumbuliwa na hormones zako, hauna hisia ya tendo la ndoa, basi ndio hii. Mimi niliwaambia moto tunaaka mpaka siku ya mwisho. Tunazikwa tukiwa wa moto. Yaani tunawekwa mpaka kwa fridge zinazima kwanza. Yaani tukiwekwa kwa freezer zinazima kwanza mpaka anaitangwaje ule wa nani wa mochari anauliza kwani kuna nini huku? Friji zimezima, zitazima manake hii moto tutanini aje? Tunaaka moto mpaka tukiwa 90 years, wewe unaaka moto kama mtoto wa kike ni jiko. Alafu kuna wale wa mama wako menopause, mmeanza menopause. Kuna ule baba ako na android menopause. Niliwaambia android menopause kwa wanaume inaanzanga na 30 years. Hapo ndio unaanza kuona mapungufu, neema za Mwenyezi Mungu zikianza kupungua. Wanawake ni 35. Kwa hivyo mwanaume mwenye ako 30 na mwanamke mwenye ako 35, nyinyi ni wazee wenzangu, na tunafaa tujumuike kwa pamoja, tupigane na kitu kinaitwa hot flashes na kitu kinaitwa uzembe wa uzee.
Mili inaanza kukua, inaanza kuchoka kwa sababu ya miaka hiyo. Tupinge kabisa. Wacheni chai yangu ichemke. Chai yangu inaivanga nusu saa, na kabla sijasahau nilikuwa nimeweka ginger cause nilikuwa nimeanza kupika, nikasema sinishare na nyinyi juu kuna watu waliniuliza kwa group. Kuna mtu aliniambia anataka chai ya kunyegeka, kwa hivyo pia ginger iko hapo. Chai yetu imeiva. Kama uko na shida ya sukari, chai inaenda kukusaidia mpaka control sukari level yako. Chai yetu hatuchungangi, tunachunganga na meno. Nyanyangu aliniambia chai inachungangwa. Ona star anise ndio huyo anafanya pia vitu zinakuwa maridadi. Chai yangu ndio hiyo. Hii kasea hizi akakunywa, kwa sababu hii mwanaume akikunywa shauri yake. So chai yetu ndio hiyo. Sasa kama huja like video, alafu kuna mtu hapo kwa comment section bado ataniuliza ati Zamzam ni nini na nini na nini na nini, na kila kitu nimeweka nikiwaambia one by one. Alafu nimewaambia nimeweka ginger ndio hamkuona nikiweka. So guys, ndio chai yetu bila sukari na inadonjo kudonjo. Wacha tukunywe tujue what next. Ukitaka videos kama hizi unanifollow. Alafu hii video juu itafungiwa kwa TikTok, unaweza ukaipata kwa Facebook Mamake Zamzam ama Zamzam Rehema. Unaweza ukapata kwa YouTube channel Zamzam Rehema, na pia kuna group yenye unaweza ukaipata na ukadownload na ukaipeleka mahali unataka.